Smile. Relax. Yeah. Namshukuru Baba kwa neema, Baba ambaye hakika katika Kristo anafunua yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayafunuki ama hayafunukiki. Naye kwa neema yake tu amenifanya niwepo, amefanya uwepo, ametukutanisha katika njia yake iliyonyoka ambayo ni nuru, nuru inaofunuka kwa kila aminie. Leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022 naitangaza kwa mamlaka nilionayo, ni siku ambayo itakumbukwa na vizazi na vizazi na vizazi, kwamba siku moja kizazi kitasema wafalme, mfalme wa kitaa T Control ndani ya Spirit Word Ministry tarehe 4 mwezi wa 12 2022 kwa mara ya kwanza ndani ya ukumbi wa Grace, yani ukumbi wa neema, ndani ya Grace Club The King's Palace, akiwa na watakatifu Makristo wakiongozwa na Mtakatifu Dr. Askofu Caesar Masisi, mzee wa neema, pamoja na pastors na makristo wote walioandaliwa kusikia waraka huo ukisomwa mubashara mbele ya kituo kikubwa ulimwenguni kilichosheheni nuru, kilele cha mafanikio, Top Plus TV. Tujipongeze kwa kuwa siku hiyo tumetajwa. Imekaa hivyo. Leo nitakusomea waraka ambao Baba wakati ananipa sikuupokea katika namna ya ulimwengu huu, kwa kuwa ulimwengu huu haujawahi kunipa kitu hiko. Na hata siku ile nilipokuwa naandika ilikuwa ni sauti ambayo inatoka ndani yangu, sio sauti ambayo inatoka nje, sio sauti ambayo inatoka masikioni, ni sauti ambayo inatoka moyoni. Nami siku sita kuandika ambavyo inasikika sauti hiyo, ingawa haikuwa inaeleweka kusaundi katika namna ya akili ya mwanadamu, ila katika namna ya akili ya mwana wa Mungu sauti hii anaisikia. Nami namshuhudia babangu mzee wa neema. Mimi nimemwona Kristo kwa sura ya mzee wa neema. Petro alimwona Kristo kwa sura ya Yesu. Kuna kila mtu anamwona Kristo kwa sura ambayo inatokea tofauti. Kuna wakati Kristo alitokea kwa sura ambayo hata kina Petro hawakuijua, afu alikuwa ni yule yule aliotokeaga kwa sura zile. Maana Kristo baada ya kufufuka anatokea kwa sura nyingi. Ni Kristo. Kwa hiyo wale ambao hawakuwahi kumuelewa Kristo kwa sura ya Yesu, ndio hao wao hawawezi wakamuelewa Kristo kwa sura zote atazotokea, kwa sababu Kristo habadiliki. Kuna watu sasa wauni wanaomuona Kristo kwa sura ya T Control. Nipigeni makofi. Nami najisikia furaha kwa kuwa yeye amenichagua kwa neema. Watu wanamuona Kristo kwa sura ya Samueli. Kuna muda Kristo anatokea kwa sura za utata. Kuna watu wanamuona Kristo Tandale pale kwa sura ya Tony. Tony mwapungie wafalme kwanza. Wamemwona Kristo gerezani, ilibidi Tony aende gerezani ili watu wakamuone Kristo kwa sura ya Tony. Nakwambia Kristo anaingia popote, anatokea vyovyote. Leo hii Kristo anasoma waraka wake kwa sura ya T Control. Karibu kusikia waraka huu. Kizazi kipya. Sema kizazi kipya. Yes. Ndicho kichwa cha habari cha huu waraka. Nimewaandikia kizazi kipya. Yes.
Kizazi kipya. Maana yake hiki ni kizazi chake yeye. Yeye si ndo amesema lazima uzaliwe mara ya pili? Hivyo ukizaliwa mara ya pili utakuwa wa zamani. It is very simple. Sikia. Yaani alipokuambia huwezi kuona ufalme wa Mungu bila kuzaliwa mara ya pili, maana yake anataka uwe mpya. Sasa mimi nimewaandikia kizazi hiko kilichokubali kuzaliwa mara ya pili, na hii ni habari njema. Na uzuri kwa kuwa wamepewa masikio wote, kuna kizazi kinazaliwa sasa kwa kuwa waraka huu unasomwa sasa. Kizazi kipya. Sisi ni kizazi kipya, kizazi cha mwisho, si kizazi kile cha mwanzo kilichoishi kusubiri yale tulionayo. Wala sisi si kizazi cha ahadi, bali sisi ndio ahadi yenyewe. Tumezaliwa na mwisho, wala si kwa namna ile ya mwanzo, ila kwa namna mpya ya ajabu. Sisi ni kizazi kilichojizaa chenyewe. Tunayajua yale waliofichwa mababu, kwa kuwa baba yetu ndiye mwisho, na mwisho ndio mwanzo, na mwanzo ni baba yetu, kwa kuwa yeye ndiye baba wa mwisho. Hakuna baba mwenye nguvu zaidi yake, na hakuna mwana mwenye nguvu zaidi yetu. Sisi ni viumbe wapya. Tuliumbwa na mwanzo na tumezaliwa na mwisho. Udhihirisho wetu ni shauku ya kila kiumbe. Sisi ni majibu ya ulimwengu. Ulimwengu hautujui sisi, ila sisi tunaujua ulimwengu. Baba yetu alishauhukumu ulimwengu, ila ulimwengu unasubiri udhihirisho wa hukumu yake, na udhihirisho huo ni sisi. Haleluya. Waraka huu una aya 26, waraka wa kizazi kipya. Lakini baba hakuishia wapo katika usiku ule, usiku ambao na ukumbuka vyema, usiku ambao katika namna ya damu na nyama kwangu ulikuwa ni usiku wa maruweruwe, lakini katika namna ya roho ulikuwa ni usiku wa utulivu mkubwa sana. Kalamu yangu ndani ya chumba chenye giza kinachotegemea taa ya jirani, nikiwa nimefungua kidirisha pale geto Tandale, uwanja wa Fisi, kalamu yangu ikaendelea kuandika kile kinachosikika ndani yangu juu ya waraka huu wa kizazi kipya ambao umeambatanishwa na jina la wapakwa mafuta. Haleluya. Wapakwa mafuta. Mbona mwajitilia shaka wenyewe? Najua wapakwa mafuta Makristo. Mbona mwajitilia shaka wenyewe? Hamsadiki kile mnachokiamini? Mmekuwa waelekeza njia baada ya kuiona? Mwaisifuje na kuionyesha pasipo kuipita? Tena kati yenu mwapita njia ile ile ya zamani, mkiikashifu na kuikemea, tena kwa kuigundua kuwa ni danganyifu, njia ya mdanganyi iliyohukumiwa tayari. Vipi mwajitenga naye ihali mko njia moja? Je, ni kweli mtatokea kule mnapopasema pasipo kuipita njia yake? Nasema nanyi watu wa neema. Neema ya Mungu ni tukufu na kamilifu, wala haipo kwenye mwili ule wa laana, ila neema ya Mungu ipo kwenye mwili ule ulioneemeshwa, mwili uliochukua kila laana ya mwili wa mauti, ili kila mwili upate mwili mpya kupitia mwili huo. Tukiacha miili yetu ile ya mauti kufa ndani yake, na tukafufuka ndani yake tukiwa na mwili mpya usiojua dhambi wala makosa, mwili usio na chuki wala uadui, mwili ushindao kila ovu lizaalo mauti, mwili upitao njia ile mlioiona pasipo kuipita. Vipi basi Roho Takatifu itende vya mwilini ikiwa mwili huo haupo kwenye njia ile ilipo Roho? Mnajiuliza. Je, nanyi mmesadiki na kuamini kwa siri kama kuna sheria yoyote ya zamani ambayo inazuia Roho kufanya kazi ndani ya mwili usiofuata sheria hizo? Kama sivyo, mbona mmezitanguliza sheria hizo katika kuikaribisha Roho? Kama sivyo, mbona mmezikaribisha tabia hizo katika kuikaribisha Roho? Mmezitanguliza. Tena baadhi yenu mnachukia punde Roho asipofata taratibu zenu mlizomwekea ili aseme. Mmesahau kama ninyi ni wa milele? Vipi mwajihesabia muda na siku basi? Ni nani huyo awezaye kuihesabu milele? Basi ikiwa mwaijua kweli, mbona bado mmeshika kumbukumbu za zamani na kuacha kumbukumbu mpya alizowafunulia Roho? Je, ni nani kati yenu awezaye kuiokoa roho yake katika mwili uliofinyangwa kwa udongo, mwili uliotokana na mbegu iharibikayo ya manii na pande liozalo la damu? Hakika nawaambia, walioyasema manabii kuhusu mwili huo yote ni kweli kweli kweli. Nanyi mmechagua kufuata kwa wepesi na kuyaacha yale yaliyo mazito kwenu. Mengi mnatumia, mengine mengine hamtumii. Vipi mnakunywa maji ya uzima katika kikombe cha mauti, au maji ya mauti katika kikombe cha uzima? Hakika nawakumbusha, ule mtungi wa zamani upo na kikombe chake kipo, lakini haupo pale mlipo ninyi. Nashangaa mnaufata na kuufunua, mkiuacha mtungi mpya mliopewa, ili mnywe kwa kikombe chake mlichopewa. Vipi bado mwayasumbukia maisha yenu mpate kuyanusuru na kuyaokoa? Je, sio ninyi msemao Masihi Kristo alishatenda hayo kwa niaba yenu? Tena mnaimba na kusifu.
Lau kama mngelifanya hivyo muda wote, ningalisema mnasema kweli, mnafanya kweli. Ila mwafanya tu mkutanapo kwa siku moja moja, kwa sheria zenu mlizojiwekea wenyewe, huku mkijinadi kuwa eti ndio Roho kawafunulia. Ni kweli Roho kawafunulia, ila si Roho Takatifu. Basi kama siye, jibu mnalo, Roho gani kawafunulia? Shikamaneni kwa upendo, ndivyo neno anavyosema. Tushikamane kwa upendo, ndivyo mimi ninavyosema. Si kwa kuwa tu umesikia kuna mbarikiwa akasema, bali kwa kuamini kile unachokisikia, ninachokisikia ndani yangu, hali ile ile kwa namna iliyo ndani yake yeye upendo aliwafunua wapakwa mafuta. Amen. Huo ndio waraka wangu ambao Baba alinifunulia siku hiyo juu ya kizazi kipya na wapakwa mafuta. Nami natamka kwa kupigilia wino na kufunga kabisa mabano, waraka huu umewafunua kizazi kipya na wapakwa mafuta. Waraka huu umefanywa kuwa funguo wote wazingwao kuifata mioyo yao waifate, kama vile ambavyo Baba alifunua kwa mapenzi yake. Tafsiri ya waraka huu iko ndani yako. Nami namshukuru sana mzee wa neema, baba yangu, ambaye namshuhudia kwa kuwa nimemwona Kristo kwa sura yake. Nimemwona Kristo kwa sura ya mzee wa neema. Sisikii vitisho vya dini na sinema. Nimekisaliti kifo, nimeuoa uzima. Leo isingekuwa Kristo aliyejitokeza katika sura hii ya mzee wa neema, ambaye wengine wanamtusi, wengine wanamtukana, lakini anazidi kunidhihirisha kwamba ndiye, kwa vile ambavyo yeye hawatusi wala hawatukani. Ananionyesha hakika ndivyo alivyojitokeza nyakati zile kwa sura ya Yesu. Alifanyiwa hivyo na Yesu naye alifanya kama anavyofanya yeye, hakuwatusi wala hakuwatukana. Kwa kila kizazi kinajifunua kwenye maneno kinachosikia. Kwangu T Control na kuambia najivunia sana kumsikia mzee wa neema, sana sana, kwa kuwa kwa sauti yake nimejisikia ndani yangu, kwa kuwa yeye ndiye yule yule Kristo. Kristo huwezi kunificha, na ndio maana namuona pia katika sura, kila anayesikia sauti ya Kristo katika level ya Kristo, kama ulisikia kwa Yesu, lazima utajua hakika mzee wa neema ndiye yule yule Kristo, na kila wamzungukao ndio yule yule Kristo mwenyewe. Yeye ameweza kuweza kuona mitihani vile Kristo alivyojitokeza kwa sura yangu, lakini akajitambua kwamba T Control ni mimi, ila pale niko Tandale uwanja wa Fisi. Nami ninapomtazama mzee wa neema najiona pale huyu ni mimi, na sasa hivi naendesha Prado hata kama nilikuwa pale uwanja wa Fisi. Ili ule upendo unatukamata pamoja, unatuambatanisha pamoja, na leo hii ndiyo matunda haya.
Wiki iliyopita nimemwona Kristo kwa sura Epafra. Kasi niko na hakika ya Kristo, nasoma pale, nasema mimi na mimi nasoma pale. Kwa hiyo waraka huu ambao umesomwa, Kristo aliojifunua kwa sura T Control, ndio Kristo yule yule aliosoma waraka aliojifunua kwa Kristo Epafra. Nami naamini Kristo unao waraka wako utakuja kuusoma hapa kwa sura nyingine kati ya hawa waliokaa hapa. Hizi ndio zile nyakati ya kusoma nyaraka zetu ili kizazi chetu kisome. Sasa Kristo anaandika waraka wake mwenyewe kwa sura za wale waaminio katika kweli, wasiotishwa na vitabu, majengo, miji, dini, kabila, rangi, jinsia, chochote katika ulimwengu huu. Hata ulimwengu wenyewe hauwatishi. Ni Kristo anaandika nyaraka zake. Nami nakushuhudia unaotazama sasa hivi, karibu sana Kristo na kukaribisha. Unao waraka wako, andika, njoo usome hapa, ni kwako. Kristo kaandaa mwenyewe jengo lake, ni wewe aishie ndani yako. Mimi nashukuru sana kwa siku ya leo, na mimi nimetukuzwa, umetukuka. Nami nakushukuru kwa wewe ambao umesikia kwa baraka. Nikwambie tu leo ni sikukuu, nasherehekea hili kwa maana yule alionekana muuni hastahili ndio huyo huyo Baba amemfunua, ili walionekana sio wauni wanastahili waoneshwe kwamba Mungu hana upendeleo. Naitwa Kristo King T Control. Asante.